Mikeke mikeke mbele ya umma moja kwa moja kutoka hapa Nation Center, tunagonga gonga ulengaji shabaha. Mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika ya IDPA yanafanyika Kirigiti ndani ya kaunti ya Kiambu Aprili 4 hadi 9 mwaka huu, ikiwa ni weekend ya Pasaka. Pasaka. Sami Onyango, mara hii unashiriki ama unafanya nini mara hii?
Dawi nashiriki. Bado mimi ndiye match director, bado mimi ndiye referee.
Majukumu yote haya
Joshua, nitashiriki kwa sababu mimi furaha yangu ni kushiriki. Hapo ndio mimi natoa nguvu yangu. Haya yote kukimbia juu chini tangu nakumbuka 2016 tukianza hii safari, mimi Kenya inanifurahisha ni kuweza kushiriki. Kwa hivyo hata kama niko na majukumu bado nahakikisha nashiriki, lakini siko peke yangu. Niko na timu ambayo imesimama hodari sana. Niko na ma safety officer pale ambayo wamejitolea usiku na mchana hawalali. Kina Peter Njoroge, Mahir Omar, Tony Wahome, nani, kuwataja wako wengi, sijui nitamalizia nani, nikianzia wapi. Hawa wote lazima tushirikane pamoja na hawa. Na ndio wamenipatia nguvu zaidi mimi kuweza kusimama pale na kuweza kutoa ile hujuma ambayo naweza nikapeana. Na nasema wakati huu, wakati mimi nitakuwa nashiriki, pia kuna wale ambaye tutakuwa tunasukumana na hawa. Kunaye ofisa ambaye anakuja kutoka Romania, anaitwa Pepescu. Huyu anakuja kwa assistant match director. Na anakuja Kenya kwa sababu pia angependa kujionea na kusoma. Akirudi kwao, yeye pia aweze kukua match director. Kwa hivyo dao hii ni kazi ngumu. Kuna vijana ambao wananisukuma mbio sana. Wamejitokeza pale na wanapiga kupiga kabisa nakwambia.
na wengine umewafundisha wewe.
Wengine mimi nimewafunza mimi, lakini wamepita, na hiyo ndio furaha ya mwalimu. Nikiangalia leo mamasta tuko 12. Kitambo tukianza kulikuwa mamasta kama watatu. Ukimwangalia Master Ibrahim Ndungu sasa hivi akianza pale, kabla uangalie mwisho ashafika na amemaliza na ameenda. Yule kijana anapiga kupiga, yani anaenda kuenda. Ukimwangalia Mike Kiptanui vile vile. Ukimwangalia juzi tumempata master mwingine ambaye anapiga PCC moto. Ukiangalia kina dada moto. Ukiangalia majunia moto. Kwa hivyo afadhali pale nipige yangu ya mwisho nitafute retire baadaye.
Kweli. Na mtu akitaka kupata tiketi labda afanyeje?
Tiketi wakati huu ni vile nikwambia Joshua, tunaweza kuuza, tunaanza kuuzia watu wote jumla kwa jumla wanaweza kuja kujiangalilia. Itakuwa wakati wa Pasaka, na hiyo muda ni mzuri watu waweze kuja kupumzika pale na pia waweze kutuelewa kuwa hii mchezo si mchezo ambaye ni riski ama ni mbaya, juu iko na controls zake na vile kumeweka. Ukienda kwa Ngao Kenya, Ngao_Kenya ama Ngao Kenya, ukigoogle tu wenyewe itaweza kukuletea Twitter, Facebook, na utaweza kupata tikiti pale. Kuna tikiti za kuingia Shaba Village. Shaba Village ndio ile nakwambia inaitwa Hustlers Village. Hapo ukiweza kukuja pale, kama unataka tu kuja kupiga starehe zako utakuja, kuna maskrini pale utaweza kuona. Kuna tikiti za shilingi 2000 ambaye zinakuruhusu kuingia kule ndani, ambaye mchezo wenyewe itakuwa ikiendelea na uweze pia kujionea. Kwa hivyo kuna watu tofauti. Ile mimi nitakuelezea ni kule ambaye mchezo wenyewe inaendelea. Ningependa kuomba Wakenya pale bana, usije na ile machupa chupa sijui nini sijui nini pale, tuko very strict hapo, hatutakubalia kwa sababu hii ni mchezo ambaye kuna discipline ya kitofauti. Ile discipline tunaiangazia sana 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 sana, lakini tunawakaribisha Wakenya wote waweze kuja pale na sisi. Tunakaribisha madiplomat wote ambaye wanatoka kwa nchi tofauti tofauti waje washuhudie watu wao kutoka Russia, watu wao kutoka Hispania, watu wao kutoka Uingerezani, watu wao kutoka South Africa, watutembelee pale pia waweze kuona ni kazi gani ofisi ya Ababu Namwamba ambaye imeweza kufanya. Waziri wetu wa sport huyu kijana, na kwa sababu sisi tunamshikilia kwa sababu ametushikilia.
Kauli yako ya mwisho Sami, alafu tuingie katika upande wa Kwathanze. Kauli yako ya mwisho.
Asante yangu ni kuomba Wakenya tuweze kukaa na amani, tupendane, tukumbukane, tujue kuwa nchi hii ni nchi yetu. Sisi hakuna mahali ingine tuweza tukaenda. Ikitokea kesho kuna shida zaidi nchi yetu, tutabaki hapa Kenya. Sisi wanaspoti tunasema environment ndio kitu kubwa kwetu. Kama environment yetu iko sawa, tutaweza kufanya shughuli yetu vizuri. Hauwezi ukacheza kadanda kama kuna shida. Hauwezi ukacheza basketball kama kuna shida. Hauwezi ukapiga hii sport yetu kama tuna shida. Kwa hivyo tunaomba nchi yetu tuweze kubaki na amani, na tunaomba Wakenya wote ikifika tarehe 4 mpaka tarehe 9 sisi tuko pale Kirigiti Kiambu Road, tunawakaribisha nyote muje. Mchezo wenyewe ambaye itakuwa kumefunguliwa for the public ni kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 9. Hiyo siku ya tarehe 7 sisi wenyewe na Waislamu tutakuwa tumetuliza, hatuna maneno. Ikifika Monday, Easter Monday pia itakuwa kwa open, watu wameweza kutuliza. Lakini Saturday na Sunday tunaomba sote tuwe pale na tuweze kupiga. Na kwa Waislamu tunaomba bado Ramadhan salam na saum, iweze kuwa iko salama
Kabisa. Asante sana. Sasa tuonane wakati wa mashindano, au sio?
kabisa. Na tunaomba muje, na tunarudisha shukrani kwenye media kwa sababu kama sio nyinyi hatungekuwa mahali sisi tuko.
Kweli.
Tunawakaribisha nyinyi nyote.
Asante. Amekuwa ni Mikiki Mikiki upande wa ulengaji shabaha. Sasa nageuza gia na kuweka gia ya volleyball. Wao wametamba katika Afrika Mashariki mara sita, wamenyakua na kulinyanyua taji Kwathanze, na wamekwenda katika maeneo ya Morocco na kunyakua taji la bara Afrika. Kocha wao mkuu yuko ndani ya studio wakati wote kutoka sasa, nitakuwa namweka ngani, lakini kwanza tuangalie walifanya fanyaje.
Sawa eh?
Ndo volleyball ya Kwathanze ambayo tunaingia ndani haraka upesi, mlete ndani mgeni wangu mfanikishi Sami Onyango, huyu anapita pembeni akikwenda maeneo ya kwake kuangalia maeneo ya Kirigiti anakakaaje upande ulengaji shabaha. Sasa wamekwenda katika maeneo ya Morocco, Casablanca, wameshinda taji la bara Afrika. Justin Kiwari ambaye ndiye mwalimu na kocha mkuu wa Kwathanze, shule ambayo imekuwa ikilea talanta hapa na pale, na kumbuka ndio imekuwa kama kitovu cha volleyball ya kinadada hapa nyumbani. Wachezaji wakubwa kabisa kama Chumba walipitia katika mikono yake mwanzo. Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Nashukuru sana Bwana Joshua.
Nataka tuanzie maeneo ya Morocco. Mwanzo ilikuwa safari aina gani hadi kurejea nyumbani na taji la Afrika?
Ilikuwa safari ya kuridhisha sana Bwana Joshua, manake tulienda pale kwa hakika tulikuwa na uoga, manake kule Uarabuni unakuta kwamba timu ni kali, ni nzito, ina uzoefu wa kucheza mchezo huu, lakini ikawa kwamba kama ilivyo kiwango chetu kiko juu katika volleyball nchini na Afrika Mashariki. Tulipofika pale tukajiandaa vizuri, tukajinoa vizuri na hatimaye tukafikia kiwango cha fainali, na tukaja hapa tukiwa kwa hakika tumesisimuka na tumefurahia, maanake tulikuwa tumeridhika kuchukua lile taji la Afrika.
Na hasa ndo mmekwenda mkatamba Afrika Mashariki, na ndo mkao mmekwenda sasa Afrika kwenyewe.
Naam.
Afrika Mashariki unakumbukaje? Yuko Dar es Salaam?
Nakumbuka Dar es Salaam wa mwaka wa 2014 tuliponyakua taji la Afrika Mashariki, na nasema kwamba kuanzia hapo nasema kwamba ilikuwa kweli ni kama tumepewa zamu yetu. Manake kuanzia hapo tukaweza kuchukua taji baada ya taji la Afrika Mashariki. Haijawa rahisi, manake tumekuwa tukipambana timu nzito kama za kutoka kule Rwanda. Na unajua Wanyarwanda ni wazito kwa volleyball pia na wapinzani wakuu wa Kenya. Lakini kwa sababu ya kusisitiza zile mbinu msingi za volleyball, tumeweza kukuza wachezaji ambao kwa hakika kukinzana wao si rahisi Afrika Mashariki yote, pia hapa nchini Kenya. Wakuta kwamba Kwathanze imenawiri na ikaendelea kukalia wengine vibaya, manake nakuta kwamba wachezaji ambao tunao pale ni wa kiwango cha kitaifa na kimataifa. Mifano ni mingi. Kusema kwamba tumelea tukakuza wachezaji ambao wameingia katika timu ya taifa, na sasa hivi utakuta kwamba timu ya taifa hakika imejaa wachezaji hawa, na kule nje pia tunao sasa kama Sharon Chepchumba ambaye anacheza kule nje Europa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuanzia pale tulipochukua taji hili pale Dar es Salaam, tumeendelea vivyo hivyo, tukaenda kule Msanze, tukaenda Huye, tukaelekea pia Arusha tena na tena, na pia Lira kule Gulu Uganda, tukawa tutachukua tu taji la Afrika Mashariki. Na mwaka uliopita ikawa kwamba kuna fununu kwamba baada ya kushinda Afrika Mashariki sasa tuelekea wapi? Afrika. Sasa ikawa kwamba pale pia kuna motisha kwamba sio kushinda tu pale Afrika Mashariki, tufikie pale, lakini pia ukifika pale pia unaweza unyakue taji la Afrika Mashariki, kisha baada ya hapo uende kuwania taji la bara.
Basi wasichana wa Kwanthanze wakawa pia na ile motisha kwamba wanaweza nyakua taji hili pia wakaenda kule, na hayawi huwa yakawa pia kwamba baada ya kunyakua taji pale Arusha mwaka uliopita tukaenda Afrika, na hapo ndio tukaamini kwamba tunaweza shindia pia Afrika Mashariki na Kenya pia taji lile. Na bila shaka tulienda pale wasichana wetu ambao kwa hakika watosha katika mchezo huu wakaweza kuwapiku wale wa Morocco fainali 3-0 kama kwa yetu, maana sisi tunaitwa 3-0. Tukawapiga seti 3-0 na tukatawazwa mabingwa wa Afrika pia, na sasa tuendelea kungojea na kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya mashule ya ulimwengu wote kule Berlin, Ujerumani.
Mwaka gani?
Twadhani kwamba kukiendelea kutulia na serikali ya Kenya ikipewa nafasi ya kupumua na wenzetu ambao naona kwa hakika wanasumbua sumbua, tutaweza kwenda kule labda mwaka huu tu.
Najaribu kuangalia Coach Justin Kiwari, mwanzo siri ya kuandikisha haya matokeo ni gani?
Siri kwanza ningesema kwamba ni Mungu kwanza, kumtegemea Mungu na kupenda kukuza hawa vijana chipukizi, hawa wasichana ambao kwa hakika ukiangalia kama tunapowachukua mwaka wa kwanza form 1 kuja pale Kwanthanze, kwanza ni kuwatambua wale, yani identifying the talent, kutambua wale vile vipaji ambavyo kuna wale wasichana na ukaona kwamba wana uwezo wa kuwa wachezaji. Manake wajapo pale Kwanthanze huwa wafahamu hata volleyball ni nini. Sisi tuwachukua tu wasichana ambao hawajui mchezo huu, hatuendi pale katika shule za msingi, labda katika mashindano ya kitaifa ya shule za msingi, hapana. Sisi Kwanthanze, mimi huenda pale nachukua vijijini, natembea kule Nyanza, Bonde la Ufa, Ukambani kule Kitui, naelekea mpaka kule Turkana, Rundwa huko. Nachukua wasichana ambao ni warefu na wana haja na volleyball. Kisha baada ya hapo, mimi ni mfukunzi ambaye kwa kina nafahamu misingi ya volleyball, nimefunzwa na FIVB mpaka kiwango cha juu. Kwa hivyo na walea wale chipukizi kulingana na basics za volleyball, waanze pale jinsi ya kama ni servisi, jinsi ya kupokea mpira, na pia kama ni wale wapepetaji mpira, yani setters pia na wajenga kama ndio nguzo ya timu. Kisha baada ya hapo pia naangalia sasa zile zingine za fuata, kama vile kushambulia katika volleyball. Na hii mpaka hiyo ni utaratibu wake. Kama ni mchezaji aanzie chini katika ile misingi ya mbinu za kucheza, kisha baada ya hapo niendelee kumkuza akiwa mwaka wa tatu wa pili, kuta kwamba ameanza kukua sasa katika ule mchezo. Na pia ningependa kusema kwamba pia kuna kule kuwalea katika mawazo na katika akili ya kufahamu mchezo, yani katika hali ya saikolojia ya mchezo na pia ufahamu wa mchezo ukoje, wachezaji, ndio unakuta kwamba napatia video, wanaangalia michezo ya timu za kitaifa kutoka nchi mbalimbali, pia jinsi ya kucheza na mbinu za kucheza katika labda video vivyo hivyo, na unakuta kwamba wanauelewa wa mchezo huu hata wanapoendelea kujifunza ule mchezo wa volleyball. Kwa hivyo nakuta kwamba siri yangu ni kwanza kutambua vipaji, pili kuwalea hawa chipukizi katika mbinu ambazo ni msingi, na pia kuwa na haja ya kuwasaidia hawa chipukizi. Maana unakuta kwamba vipaji vya hawa chipukizi ama wanayudhi wa Kenya ni vingi sana nchini, na serikali ya sasa hivi ya rais wetu Ruto inasisitiza kupitia kwa waziri wetu Bwana Ababu Namwamba kwamba chipukizi na vipaji vya michezo tukuze, na wale ambao ni makocha waweze pia kuwalea na kuwasaidia, ndio vipaji hivi viweze pia kuwasaidia hapo baadaye. Kwa hivyo ule msukumo ninao kwamba ninapolea hawa katika mchezo wa volleyball pia nawasaidia hapo baadaye, kwamba baada ya shule wanaweza pata labda kama ni ufadhili pia katika vyuo vikuu, wakaenda wakasoma pia wachezee timu ya taifa kama Marikia pile, na pia unakuta kwamba wanaweza chezea pia vilabu kama vile KCB, kuna wengi kutoka Kwanthanze, kuna Pipeline, kuna Prisons, wanapata pia kazi kwa sababu ya vipawa hivi. Kwa hivyo huo msukumo pia wanipatia uwezo wa kuendelea kuwalea na kukuza hivi vipawa vya volleyball katika taifa la Kenya, haswa katika timu ya volleyball ya Kwanthanze.
Sababu najaribu kuangalia waliporejea nyumbani kutoka Casablanca huko Morocco baada ya kuandika ushindi wa bara Afrika Kwanthanze, walilakiwa na gavana wa Machakos ambaye ni Wavinya Ndeti, na akakiri mbele ya umma kwamba anagharamia karo ya wale wachezaji wote hadi mwisho wa siku wanamaliza masomo yao. Mwanzo hili umelipokeaje coach?
Kwa shukrani sana, nashukuru sana Gavana Excellency Wavinya Ndeti ambaye ni gavana wa Machakos, ambaye kwa hakika alipokea wasichana baada ya ushindi wetu kule Morocco Kwa moyo wote, na akawaahidi kwamba atawafanyia hivyo kuwalipia karo, na pia aliweza kuwa mfadhili wetu katika kuelekea kule Morocco, akalipa tiketi za ndege pia, na ikawa kwamba uwezo wetu kwenda kushiriki katika yale mashindano kwamba umekuwa ni ndoto ambayo imekamilika. Na hivyo kwamba ni kusema kwamba nashukuru sana gavana, manake alipotupokea pale katika hoteli ya Hilton aliweza kutoa ahadi hii, na kama ni mjuavyo ni kwamba ni kiongozi ambaye sio maneno matupu, ni kiongozi ambaye akisema kitu atimiza, Matendo, ni mtendaji.
Ni kiongozi matendo.
Na kwa hivyo nasema ni asante sana, na kutuunga mkono kwako Mheshimiwa Gavana kumetupa moyo wa kuendelea kushiriki na kufanya vyema zaidi katika mchezo huu kama timu ya Kwanthanze na kama washiriki ambao wamekuwa wakiwakilisha timu ya ama taifa la Kenya kwa jumla.
Mkienda katika mashindano ulimwengu, labda mnakwendaje? Mnakwendea taji mara hii tena la ulimwengu? Maanake utawale Afrika Mashariki. Mwanzo utawale Kenya, utawale Afrika Mashariki, utawale Afrika yenyewe, alafu sasa mnakwenda mashindano ulimwengu kule Berlin, Ujerumani.
Mimi kama mtumishi wa Kenya na mtumishi wa Wakenya, maanake mimi najiita mtumishi, maanake kazi yangu tu ni kujenga Wakenya na kusaidia taifa la Kenya. Ningependa kusema kwamba tuendapo kushiriki katika mashindano ya ulimwengu, langu ni kuhakikishia Wakenya kwamba lisilowezekana lawezekana. Maanake jamaa ama mtu ambaye ananipa himizo sana katika taifa hili ni kiongozi wetu rais, ambaye alituambia kwamba litawezekana kwamba rais wa Kenya, na kila mtu alikuwa anaona kwamba haiwezekani na ikawezekana. Nilipokuwa naelekea kule Morocco nilikuwa naona kwamba kweli ni ngumu, lakini nikakumbuka kwamba alituambia hata yeye haiwezekana na ikawezekana. Nataka kusema kwamba kwa mara ya kwanza mimi ndoto yangu ni kwamba ingawa timu zetu kubwa za kitaifa vilabu vimeshindwa kupata hata nafasi katika robo finali katika volleyball ulimwenguni, sisi kama Kwanthanze tuendapo kule katika mashindano ya ulimwengu hatuendi finali tu kushiriki finali, hatuendi kufika semifinali, tunaenda kunyakua taji la ulimwengu, tulete papa hapa nchini Kenya. Manake naamini wale wafukunzi, wale makocha ambao wafunza kule Europa na wapi Marekani, pia sisi tumesomea ukocha ama ufukunzi kama ule ambao wamefunzwa, na kwa hivyo hapana sababu yoyote ya sisi kutofaulu ama kutowapiku wale katika mashindano haya ya kiulimwengu. Kwa hivyo tuko tayari kwenda pale kushiriki, na sio tu kushiriki bali kuja na taji ama kuja kwa taji la ulimwengu pia tuendapo katika yale mashindano.
Kocha, hasa ni nini kinakupa huu msukumo 100% kwamba ndoto yako kubwa ni kuangalia kwamba hawa wachezaji umewakuza katika umri mdogo, umewatafuta katika kila pembe ya jamhuri, umewakusanya kuwaleta Kwanthanze, na mwisho wa siku wanaifaa nchi Kimalikia Strikers? Nini kinakupa huu msukumo?
Msukumo wangu ulianza nikiwa utotoni, maanake nililelewa katika hali ya umaskini. Babangu alikuwa na uwezo, baadaye akawa mgonjwa, na baadaye hapo akatuacha sisi hatujiwezi kikaro. Na mimi nilipoenda hata katika chuo kikuu cha Nairobi nikawa hata karo nilikuwa sipati. Na marehemu babangu alipotuacha alikuwa ametujenga tu kwamba elimu ni muhimu sana. Ndio ikawa kwamba nikaona nilipotatizika mimi, kama naweza pata yule ambaye ametoka katika hali ambayo ni umaskini na anaweza saidika katika maisha yake, basi nikawa na huo mkono wa kumsaidia, basi mpaka nimsaidie. Na nikafahamu ya kwamba kabila langu mimi ni Mkenya, manake marafiki ambao nimekuwa nao ni wengi kutoka sehemu na makabila mbalimbali nchini. Na kwa hivyo unakuta timu ya Kwanthanze inapochukua wachezaji nachukua kutoka sehemu zote nchini, na hivyo ni kusaidia huyu mtoto ambaye ametoka kule Turkana ambaye hajiwezi, yule ambaye ametoka kule Bonde la Ufa, kule Nyanza, kule Homa Bay na kwingine, na hata Migori, kule Kitui, niwasaidie hawa watoto ambao labda hawajiwezi na wana vipaji vya kuweza kucheza mchezo huu, angavi wasaidie waweze pia kupata nafasi ya masomo na pia ya kucheza. Na waendapo kucheza pia ukute kwamba wale watoto wa shule wamekuwa mpaka wakaingia katika viwango vya vilabu, na kisha baada ya hapo waweze pia kujisaidia kama ni katika vyuo vikuu wasome, na pia wapate nafasi ya kufanya kazi katika vilabu hivi kama ni Prisons, Pipeline na hata KCB na hata DCI pia. Kwa hivyo msukumo wangu ni kusaidia tu na kujenga maisha ya huyu chipukizi. Ukute kwamba sio ombaomba pale barabarani na alikuwa na kipaji lakini hakuna mtu aliyemtambua akamsaidia. Yangu ni fanya yangu, nitende wema niende zangu, kama wasemavyo Waswahili. Yangu ni kutenda wema tu nikimwachia Mola aweze pia kusaidia wale pia ambao katika mikono yangu. Maana naamini ya kwamba mpaka kitu kifanyike na mtu ambaye atakufanya ndio kitendeke. Hatuwezi kungoja wengine ndio watende. Kwa hivyo mimi nimejitolea nikasema alichonipatia Mungu kujenga hawa katika volleyball ni kipaji cha Mungu pia, mpaka nikitumie. Na nikitumia nisaidie mwingine pia aweze kufaulu katika maisha yake.
Kochi, thawabu yako imeandikwa kule mbinguni. Mwenyezi Mungu siku moja atalipa bidii yako na juhudi yako. Na pia nimeona umetuzwa tuzo hapa na pale, na Mwanzo Soya pia waliangalia uwezekano wa wewe kuwa kocha bora nchini.
Nashukuru. Kweli kabisa, nashukuru sana wale waandalizi wa Soya ambao waliweza kunitambua, na pia nashukuru pia wale wote wamekuwa wakitambua kazi yangu katika nchi ya Kenya. Nimeweza kujenga wachezaji wengi, hata katika vilabu nimewapatia wachezaji wengi. Na ningependa kusema kazi hii sifanyi kwa sababu nahitaji labda malipo ama kutoka kwa mtu shukurani, lakini nafanyia Mungu. Ingawa waja wengine ambao wanakuhakika huyu mwanaume amefanya kazi nzuri na wananitambua, wanipatia yale mataji. Lakini Bwana Joshua, niseme kwamba nashukuru ndio, wengine watakwambia pongezi, umetoka Morocco, pongezi, lakini familia yako hili pongezi hailishi mtu.
Pongezi ya Elishi mtu.
Familia yangu ijengwe na pongezi, pongezi utanipa ndio, lakini baada ya hapo ni nini? Naenda pale na keti najiuliza, ndio najenga wa Kenya, najenga nchi ya Kenya, najenga volleyball ya Kenya, vilabu na wachezaji wangu, lakini baada ya hapo ni nini?
Na kulikuwa na fununu kwamba hela zako hazijatoka. Kuna penyenye iko mitaani.
Nadhani ni fununu Kenya kwamba labda watu wataongea juu ya hela. Watu wanaona kwamba ukiendelea kushika katika mashindano, kama ni kocha ambaye ni maarufu, umefaulu, umeshinda mataji mengi, labda wapata hela nyingi. Lakini Joshua, mambo haya si hivyo. Msukumo wangu si hela mimi. Na mimi ni mwalimu ambaye ni ana shahada ya degree ya kutoka chuo cha Nairobi. Kwa hivyo nina mshahara wangu pia, nategemea mshahara wangu mdogo. Na nimesomea pia ufukuzi katika level 2 FIVB. Kwa hivyo mimi ni mmoja wa wafukuzi wa katika Kenya ambao wako katika kiwango cha juu.
Umehitimu.
Nimehitimu kweli, sibahatishi katika kufunza volleyball. Na unakuta kwamba hawa jamaa wana vilabu wanakimbilia wachezaji kwa sababu gani? Kwa sababu nawafunza volleyball vizuri. Lakini tusemeje? Twajua kula lakini tujue kusema asante. Lakini mimi nataka kusema hivi, tuendelea kujenga wachipukizi, waje wanaoshukurana sio shukurani. Kazi yangu si kuangalia wafanya nini wala wanafanyia nini. Nini naangalia maisha ya wachipukizi, je, wapata nini, wasaidikaje hatimaye. Maana yake nikiangalia nalolipata mimi, moyo wangu utavunjika vipande vipande. Lakini niangalia wale ambao wafaulu, nikaleshaoni ambaye anacheza kule Europa sasa hivi, naangalia kuna wengine ambao wacheza pia timu ya taifa malikia wengi, basi napata msukumo la kusema kwamba hakika Mungu amefanya jambo na Mungu atalipa kule mbinguni labda.
Mungu akujalie na akutangulie kabisa. Chini ya sekunde 2, kauli yako ya mwisho.
Asante. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba michezo ni vipawa ambavyo vimejenga wengi nchini, na naomba tu kuwa na utulivu nchini. Manake tufahamu ya kwamba kushusha kiongozi wako, kumteremsha kiongozi wako hakuwezi kufanya wewe kuwa kiongozi. Tutambue serikali yetu, tuunge mkono, manake bila serikali hatuwezi kuwa na michezo, na hao chipukizi pia wategemea. Na naomba pia wale ambao wanatumia chipukizi kuzusha vurugu waache, wacha tutumie vijana kujenga taifa na kujenga vipawa vyao. Wanasiasa wasivuruge, maanake mkivuruga hali ya mazingira ya Kenya kisiasa, hata michezo itakuwa imevurugika. Tuunge serikali yetu mkono ambayo imeunga mkono pia michezo, ndio tuweze kuendelea kunawiri pia katika michezo yetu.
Mungu akupe nini Justin Kiwari. Asante sana kwa kufanikisha Mikiki Mikiki, tena uje siku nyingine, ndio maskani kwenyewe.
Nashukuru. Asante, nashukuru Bwana Joshua, nashukuru wenyewe, nashukuru.
Au sio? Imekuwa ni Mikiki Mikiki kuanzia upande wa ulengaji shabaha, tumegonga gonga Kwathanze, ikiwa ni volleyball ya kina dada hapa nyumbani, mwanaspoti Joshua Makori na Sepangani. Na kuibia siri kwamba katika maisha usiahirishe kwamba ukifanya kitu kesho. Kesho mara nyingi huwa haifiki. Kama leo ni Ijumaa kwa mfano, ikifika Jumamosi utaiona kesho ikiwa Jumapili. Kwa hiyo kesho huwa haifiki. Fanya kitu leo. Tuonana angani, Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa kuwa na wakati mwema.
Jik cleans and